La tano. Sikiliza. Sara, nilipopata harufu ya mahamri nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia jikoni. Neema, mama, sijaona baba akipika hivi karibuni. Kwa kurejelea nukuu zilizotolewa hapa juu, fafanua usasa na utamaduni vilivyosawiriwa tamthiliani. Kila upande utoe na hoja kumi kumi. Kwa hivyo zungumzia usasa na utamaduni. Tunaanza na lipi?
Mwalimu, rudia. Rudia.
Nilipopata harufu ya mahamri, nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia jikoni. Neema, mama, sijaona baba akipika hivi karibuni. Kwa kurejelea nukuu zilizotolewa hapa juu, fafanua usasa na utamaduni vilivyosawiria tamthiliani. Kila upande uwe na hoja kumi kumi. Usasa, kama vile umeeleza ule usasa wa babake anapika, si mwanaume anapika, unaona unatoa sasa mifano unasema Yona anapikia familia yake, si ndio? Mahamri, huu ni usasa. Wanawake kuelimishwa, si ni usasa?
Mm.
Kwa mfano nani? Wasichana kuelimishwa, kwa mfano Neema, Hazna.
Na Salome.
Usasa mwingine ni wasichana kupenda kuwa kifyefye, si ndio?
Mm.
Vijana wanapenda kuwa hata Kiwa, si alimwambia unene hausaidii.
Mm. Pia mwalimu anaweza sema wanawake kufanya kazi kwa kama vile Neema anaenda kufanya kazi kuajiriwa.
Vizuri. Huo ni usasa. Esther, usasa.
Kuja.
Utamaduni ndio mnajua usasa.
Sasa
Unaweza sema Asna kuishi peke yake na kujitegemea.
Enda round.
Hata kuishi kupendelea kuishi katika chumba kimoja ndicho anasema chumba kimoja katika sehemu ambayo ni ghali. Esther, umenyamaza. Utamaduni.
Kivuva, leta huyo kijana Bernard. Kuja. Enda round, enda round.
Haya, tuzungumzie utamaduni sasa, hapo ndio mnajua.
kwa bembea hii yote.
Uko class gani?
Kila moja ni nusu nusu. Hata inaweza kuwa utamaduni kwanza utaletwa 20.
Eh?
Hata usasa una hoja nyingi sana.
What are you doing outside?
Yona, Beni na Luka kukula mazao ya kwanza kutoka kwa shamba.
Are you not from the same class?
Hata usasa ulikuwa umesahau kuwa usasa mwingine ni mwanamke kujiendeshea gari.
So kwa nini wewe unakuja kutoa degree? Ha?
Gari.
Nakuuliza kijana, you are from that class?
Mm.
Hapo ndio umetoka. So why are you doing this one?
Na pia kupelekwa outing.
No. Hiyo ni problem
Si nani alikuwa Lemi, si alikuwa anataka kupelekwa out.
Yeah.
Mm.
Huo ni usasa.
Is that not problem?
Utamaduni huo ni mzuri, hiyo mazao ya kwanza.
So why are you doing that? Wewe umetoka.
Utamaduni.
Ukifika kwa mlango anaanza.
Sara anakataa kulala kwa Neema.
Vizuri. Esther.
Eh?
Esther Kilege.
Wapi kadi yako kwa kuzaliwa?
Utamaduni mwalimu.
Utamaduni.
Check on
Pale ambapo Yona anakataa kupika hadi Sara apike.
Wacha kuniambia tu. Kama imepotea usitoke.
Na yuko mgonjwa.
Mgonjwa.
Pia tunaelezwa kuwa utamaduni wanaume hawaijui hata jikoni kunakaa vipi.
What are you doing form 1, form 2? Nobody is supposed to. I say form 1 to stay in form 1.
Mwalimu pia utamaduni mwanaume ndiye anapaswa kurithi mali.
Wewe ni form 2, kaa form 2. Na wewe ni form 1, kaa form 1. Kama hamna kadi ya kutoka, kaeni.
Vizuri.
Hakuna kutoka.
Kuna jambo jingine nilikuwa nimekumbuka.
Mtafute kadi muwe nayo ndio mtoke. Wewe rudi darasani, wewe rudi darasani.
Mwalimu. Pia hapo utamaduni
Hamjafika? Eh?
mwanaume kuwa na zaidi ya mke mmoja.
Mwanamke anapokosa kujifungua vijana, kijana.
Mm.
Hata wanawake kutokamilisha masomo, yani kuozwa mapema. Kama Sara si hakuendelea na masomo, ni utamaduni, alikamilishia
Darasa. So.
darasa la 7.
Darasa. Utamaduni mwanaume hapaswi kuchota maji na Hapo hiyo si
Kuchota maji ilikuwa imeandikwa wapi? Felicia.
Mwalimu hapo venye
Mimi nilikuwa nafikiria ni pale kwa kupika, wakati ulikuwa unazungumza na mama Kiki Dina.
hapo ambapo akiwa hospitalini akasema mumewe hawezi enda kuchota maji
Alikuwa anaelezea.
Oh,
mtoni ndio asichekwe.
Alikuwa anaambia Neema na
Ukweli, ukweli, ukweli. Ukweli. Hapo kweli kabisa. Utamaduni mwingine. Usasa.
Mwalimu, usasa tunaweza sema sijui ni watoto wa sijui ni wa gani. Wenye unasema hawatofautianishi sijui mbuzi
Kuishi mjini watoto ni wajukuu, ni wajukuu wa Luka ama ni wa Beni, watofautishi hata Wayona hawatofautishi kondoo na
mjini. Yayana.
Mbwa.
Mbwa.
mbwa. Mbwa. Watu walikuwa wanacheka, kila mmoja alikuwa na wake.
Utamaduni, wana wa Yona wanamzungumzia hawajui lugha.
Ya asili. Hawajui. Ni ukweli. Huo ni nzuri. Pia kuna usasa mwingine nimekumbuka. Usasa huu ni watoto kulewa na kijakazi Bella. Si ndio? Bella ndiye hata anajua kuna siku ya wazazi, hata Neema anashangaa, anajua kuimba. Huo ni usasa, malezi yanatekelezwa na nani? Na kijakazi.
Utamaduni.
Huo ni usasa.
Unasema utamaduni ni si ni wanaume peke yao ndio wanakunywa pombe.
Hakuna. Esther, hiyo point iko. Hakuna. We, hakuna.
Cha iko. Sasa kwa nini hawakukunywa na mwanamke?
Walikuwa hoja ya utamaduni hapo inatokeza tu pale ile ya kwanza ulisema mazao ya kwanza ilipewa wanaume pekee kuyabariki.
Mbona so wangeita nani?
Wangeita Sara waende wakanywe naye pombe.
Dina, Dina.
Dina, hata Dina umemwona mahali na mwanaume.
Dina kijijini.
Wapo umeanza kujitungia yako. Kuna kitu kama hicho.
Iko si uangalie.
Hakuna. Hapo hoja ambayo imebainishwa na mwandishi hapo ni wao kubariki mazao ya kwanza. Achana nayo mambo ya wanawake kutokunywa pombe. Hakuna mahali tumetajua wanawake na pombe. Utamaduni unasema mwanaume. Sikiliza usasa. Wasichana kupata elimu, Neema anapata.